Hizi ndimu za leo nitapika We.
Bebe bebe. Ah, penzi changu we, nyonga mkali aini.
Hey. Wewe tena. Wewe tena.
Saumu wa mahaba, saumu wa Idi.
Wacha we.
Wewe ndo wamie bwana.
Ili nisikilize mpenzi wangu. Mimi leo ugomvi sitaki.
Nini tena? Yaani wewe kila siku unajua mimi namtoa ugomvi ugomvi. Leo nimekuja vingine mama.
Ili mimi mwenzako ugomvi hata siutaki leo.
Nimekuja vingine.
Sio kisa nimeshika hiki kisu.
Yaani nimekuja tofauti kabisa.
Hey. Sio kisa nimeshika hiki kisu mpenzi wangu wewe.
Wala mimi akinitishi. Mimi na kwangu naona kama koa tu.
We.
Akinitishi ala nini? Sema nini? Yote kwa yote, Somo naomba unisamehe.
We.
Alitokea kule na nini na kila kitu, naomba tusameane.
Ili mimi nakupenda. Lakini mimi ukorofi wako ndio unaonichanganya Idi.
Na mimi ukorofi wangu unakuja kwa sababu nachokwambia mimi utekelezi. Na ndio kitu hapa tunagombana mimi nawe kila siku hapo juu. Kama utaenda sawa, basi wallahi sitoleta ugomvi wala utosikia chochote juu yako wewe.
Idi mimi ukiniambia eti nisiende kwenye vigodoro nitakupa uongo.
Na demu wa msera, demu wa muuni, pigo hizo hakunaga. Sijui umenielewa? Yaani ukitaka kunitibua, wewe lete pigo hizo.
Mimi bwana kwenye godoro kusema kweli hapo tutashinda. Sasa mimi nitaenda wapi?
Labda klabu wapi, lakini sio masuala ya kigodoro.
Kwa hiyo kwenye klabu sawa.
Fika pale unamweleza kila kitu kwa sababu ni ujinga anaofanya.
Yaani mimi nitamwambia kila kitu.
Mbona umekuja na hasira?
Za saizi.
Salama kwema?
Habari za majukumu.
Salama shem, karibu.
Safi safi safi.
Hizi kwanza weka hapo, weka. Hazina shida hizo.
Bwana shemeji, mimi nimekuja.
Ndio.
Eh, shemeji.
Ile tabia mliofanya juzi mimi sijapenda kabisa.
Sawa sawa, mwambie.
Shemeji, tabia gani tena?
Kumchukua mke wangu kwenda naye kwenye miziki.
Ah, shemeji.
Ndio.
Mmetuzalilisha sana.
Sana.
Na una bahati na mheshimu sana ndugu yangu huyu.
Kabisa.
La sivyo, yani shemeji, sijui tungekuwa tunazungumzia wapi shemeji kwa kweli yani. Yaani nimemind shemeji.
Shemeji.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Yaani nimemind kweli kweli yani.
Shemeji, naomba unisikilize.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Naomba unisikilize shemeji.
Jamani.
Mimi sijamchukua mke wako. Mke wako ndo alinifuata mimi.
Unaona? Yaani ukienda huku anazungumza hivi. Ukienda huku naye anazungumza hivi. Mimi sasa kaniambia wewe ndo ulimpigia simu, twende tumealikwa kwenye shughuli. Na hiyo shughuli mnaenda hata mtuambii kwamba nyie mmealikwa kwenye shughuli. Ni mambo gani mnafanya? Mshakuwa watu wazima bwana.
Shemeji, mimi naomba mnisamee bure. Kwa sababu gani? Mimi hapa sijamwambia twende.
Inaniuma sana.
Yeye ndo alinifuata mimi nyumbani kwangu. Akaniambia kuna shughuli, twende kwenye shughuli ile. Mimi ndo nikatoka nikaenda naye. Lakini mimi sikumfuata. Kwanza mimi shughuli yenyewe nilikuwa hata sijui. Yeye ndo kanipa taarifa ile shughuli.
Sasa yeye anasema wewe ndo chanzo. Na wewe ndo umempigia simu umeenda kule.
Ah.
Nisikilizeni. Hawa wanajuana.
Wanajuana ndio.
Yaani wanazungusha zungusha kama chapati kwenye frampeni.
Hapana.
Kweli kabisa.
Unajua chapati inapozungushwa itapigwa huku, inapigwa huku, maana inawezwa.
Najua.
Hapana kakaangu, sio hivyo.
Umeelewa? Sasa hayo unayosema sawa, ndio ambayo mke wako kasema naye pia.
Kasema hivyo hivyo.
Umeelewa? Si ndivyo unavyosema hivyo? Sasa mwambie aweze kukuelewa vizuri. Maana mimi nimeongea mpaka basi ananiaga hapa naondoka, anajua anakwenda siku mwanangu chenga lakini njiani.
Yaani bwana shemeji, kama inawezekana urafiki ungekufa kwanza ili tuishi kwa amani, kwa sababu mimi hivi ninavyokuambia hatujalala leo.
Jamani, ngoja nikwambie kitu shemeji.
Tumelala tunagombana. Sasa kwa nini tufikie hatua hiyo shemeji? Tunalala sisi tunagombana tulali kweli?
Shemeji, hilo sio sababu ya kufanya mimi na yule tuachane urafiki jamani. Eh? Basi sawa, tumekubali kosa, tusameheni, hatutaenda tena kwenye hivyo vigodoro.
Bwana mkubwa.
Ongea vizuri na mke wako ndugu yangu.
Hawa ni mabarazuli.
Ongea vizuri na mke wako ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Hawa ni mabarazuli vizuri sana kwa sababu gani? Hapa anakuambia kama mwema vile. Lakini hakuna mtu ambaye ni mpumbavu na ni maaluni kama huyu.
Sababu klabu ukienda utakuwa na mimi, nani atakushika kiuno?
Kwa hiyo
Hapo tenda sawa, lakini masuala ya kukatakata viuno kule hadharani kila mtu anakuona bwana.
unajua hivi nini?
Oa.
Mimi nakupenda.
Demu wa msela yupo hivyo bwana.
Yaani licha ya ufupi wako tunapopelekeana hivi kile huko mtaani, mimi na enjoy kama nini. Lakini mimi unachonikera wewe dakika 0 mipanga, dakika 0 eka eka.
Mama tena na vimbilimbi.
Nakwambia sielewi sio na mimi bado.
Toka hapa.
Au niangalia vipi?
Afu tuko kama hivi. Sasa hizi jamani.
Mbona nimeingiliwa mapema?
Idi. Vipi tena?
Wewe unanijua mimi?
Sasa sikujua wewe kwa nini?
Wewe unanijua mimi?
Sasa Idi mimi sikujui. Shusha.
Yaani watu wasione nimekaa nimetulia na mpenzi wangu anakuja kutiatia umbea.
Hebu niache kwanza.
Wewe unanijua mimi?
Idi, yani Idi, mimi leo nisikujue wewe.
Wewe unanijua mimi? Yaani mimi nimekuja kwa mpenzi wangu nataka tena mkuniharibia. Akonye.
Mpenzi wako.
Oya wewe.
Idi.
Oya wewe, hapa tena yaani tembeeni.
Idi, kisu iko hivi.
Tembeeni.
Idi.
Ondokeni jamani. Mimi nimekaa na mpenzi wangu nataka kuja kwa oya, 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 wewe.
Mpenzi wako Idi.
Idi, kuna nini mbona mimi si alamu na nachangia pale? Idi, kuna nini jamani?
Kelele pumbavu, unaongea kitu gani?
Sio hivyo.
Sio hivyo nini?
Yaani tu ndugu yangu, nimekuheshimu wewe.
Sio hivyo nini? Wewe vigodoro unaona sawa sawa kabisa. Unatudhalilisha mtaani hapa.
Yaani wanacheza eti wanashika na nani hivi, wanajifunika uso yani kama watoto 2000.
Kabisa.
Sasa nyewe kufanya vitu hivyo kweli jamani?
Shekhe, nimepita mtaani mimi nazomewa na vijana. Huyo ustazi mzima mke wake anacheza vigodoro. Wewe wakunifanyia mambo yako mimi kweli? Sasa huyu rafiki yangu kaja. Na mimi pia ilikuwa mguu kwenda kwa mke wake, lakini nimekutana naye njiani nikasema kwanza tuanzie kwako.
Hapana.
Sawa? Na safari ya kwenda kwa mke wake pia ipo. Na kwenda kumpa vidonge vyake na yeye akae shwari kabisa. Lakini mnatufedhesha.
Mimi naomba tu nikusamehe.
Umekosa nini wewe kwangu?
Hapana mume wangu.
Yaani unajua anarudisha machungu huyu.
Sana. Lakini umesikia, tuwape muda wajirekebishe. Nadhani haya tulioongea yamewaingia na nahisi watayafanyia kazi. Ila naomba hilo tatizo lisijirudie, kwa sababu nyinyi mkifanya hivyo, nyinyi mnafanya kwa mlizishe moyo wenu, ila sisi tunadhalilika kwa sababu sisi tunajulikana mtaani hapa.
Shemeji, mimi naomba unisamehe tu bure kwa kweli. Ila usiseme kwamba mimi urafiki na yule ni uvunje. Kwa sababu gani? Mimi ninapomnunia yule, sheria ya dini haisemi hivyo.
Mimi sitaki urafiki, nataka ufe.
Mume wangu.
Nasemaje? Kauli yangu ni moja.
Moja.
Ikizidi hapo nitakutia makofi sasa hivi. Kelele.
Basi usifikie huko shehe, usifikie huko.
Upuuzi huu.
Usifikie huko shehe.
Upuuzi mkubwa sana huu.
Ila sasa mimi ninachoweza kusema, naomba mambo hayo muyaache.
Sawa shemeji.
Muyaache kabisa.
Sawa.
Bwana ndugu yangu, mimi nikuache ndugu yangu.
Naam bwana. Bwana wewe nenda.
Nikuache ndugu yangu.
Wewe nenda ndugu yangu.
Kama uta
Mimi niko hapa kidogo naendelea kupumzika pumzika. Ikifika muda niende swala magharibi.
Sawa sawa ndugu yangu.
Lakini huu mguu kuja kwako bado hujakamilika. Ulikuwa nusu, inabidi uwe mzima. Utafika huko.
Sawa sawa, hamna shida.
Sawa sawa eh?
Karibu sana, karibu sana.
Nitafika. Mwambie kabisa bibi kwamba ajiandae.
Mimi nitamfikishia ujumbe kama ulivyo.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Haya, haina shida ndugu yangu.
Bwana, haya kila la heri bwana.
Haya, nashukuru sana.
Haya, asante sana bwana.
Shemeji, mbaki salama.
Haya shemeji.
Haya, nashukuru sana.
Haya karibu shemeji.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Hivi kweli mke wangu mpaka huyu bwana anakuja. Nani ngapi zimetokea mtaani? Tutadhalilishana kweli?
Mume wangu basi nisamehe.
Umekosa nini yako nyumbani?
Hamna.
Mbona nifedhesha lakini?
Hamna.
Eh? Alafu dini unaijua vizuri. Huu mwili halali ya nani? Yako ya kwangu? Hata uelewi, nakufundisha kila siku unasahau sahau, pumbavu kabisa. Pumbavu.
Basi nisamehe.
Naomba iwe mwanzo na mwisho.
Sawa, sawa.
Tumeelewana? Kalete maji ya kunywa ndani. Pumbavu kabisa. Au ngoja nakuja kwa mimi.
Kwa mwanangu, cheche tu mwanangu.
Yaani wewe umekuja lalamika shida nini?
Vipi tena? Hebu angalia huko kwenye kona huko shida nini?
Mimi nikajua manyungu kama askari hivyo sasa yeye mwanangu shida nini?
Mwingine hapo.
We huyu anaitwa nani mtoto wa sheo?
Okota kijiwe, hapa macho macho maskani.
Yeah!
Oa topela lile mwanangu.
Waidi! Idi!
Wewe ndo bashaki nani ule?
Nisubirieni!
Demu mweupe.
We vipi?
Wewe vipi?
Nyinyi acheni. Idi!
Vipi?
We Idi!
Wewe.
We Idi! Amdala.
Mwanangu nimekuita na kawa na wewe kifupi sana. Nikuita na kawa na wewe kifupi. Naona mwenendo unaoenda sio mzuri. Nimeamua nikuite nikwambie. Juzi nimemfuata mama yako pale na kuta unacheza unakatika, nakwambia watu wote wanashangilia. Wewe ndio umekaa kati pale unakatika ovyo ovyo. Sasa mimi nikaa najiuliza, mwanangu umekuja kunitia aibu au umekuja kunisalimia? Unafuata akili za mama yako za nini?
Lakini baba, mbona mimi sioni cha ajabu?
Huoni cha ajabu?
Labda ni huko tu kule kijijini ndio watu wanaona kitu cha ajabu. Lakini huko mjini nilipotoka ni mambo ya kawaida kabisa.
Yaani ovyo kabisa. Yaani mimi nakueleza vitu vya msingi unasema uone kitu cha ajabu. Yaani pale vile unapocheza watu wanaulizana, yule ni mtoto wa nani? Wakishataja mtoto wa nani, basi mimi unaniharibia. Ndio maana nimekuita tuongee vizuri. Usipate akili ya mama yako yule. Mimi nataka ufuate misingi yangu nayokuambia.
Mbona unakuwa hivyo sikii?
Ehe. Vipi tena mbona anataja tajwa nasikia mara mama yako mara mama yako kuhusu nini tena jamani?
Ndo hao wote. Ndo nyie wote.
Si wote tena nini kitu gani?
Mimi naongea na mwanangu hapa. Na unakuja na taja tena naye. Kwani wewe umesikia kipi kibaya ambacho kimekufanya?
Wewe unavyoniambia kwamba wewe sijui ulinikuta sijui na nini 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 sijui sifanyi nini nini kitu gani sasa? Maana naona unazidi kuniongea sialisha yale jamani.
Ndo nikaa naongea na mwanangu kwamba mambo anayoyafanya yasilingane na matendo ya mama yake. Wewe utu uzima huo unaenda kwenye mziki.
Huyu naye amezidi. Sasa wewe ulifuata nini kule? Mimi nimeenda zangu kule na shangaa namkuta huyu naye kule, oh yuko anasambula sambula. Unatutilia aibu tu hapa kijijini.
Unatia aibu, mnanitia mimi aibu.
Yaani
Wewe unakutia nani aibu wakati wote mlikuwa kwenye mziki?
mziki ndio. Sasa tusicheze.
Wewe vipi?
Mama na baba yangu, mimi nimekuja hapa kijijini na tageti zangu.
Targeti gani hizo? Hebu tuambie.
Moja, mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka kuolewa. Kwa sababu vijana wako mjini yani siwaelewi, hawana maadili kama huko kijijini. Kwa hiyo hii vaa yangu mnaoniona nina tageti zangu baba.
Mama
Kingine, mimi ni mfanyakazi wa serikalini. Sasa mbona mimi mnanivuruga hivyo
hapo kama hapo kama unakuja kuja hivi, mfanyakazi wa nini?
serikalini?
Unamsikia mwanangu anasema?
Mimi si muamini huyu.
Sasa umwamini vipi?
Kweli mwanangu?
Sasa mtoto anaweza kutudanganya? Hapo mwanangu unakuja. Hapo sasa unapokuja hapo kwenyewe, hapo kwenyewe kwenye kazi ya serikali hiyo. Hapo kwenye, yani hapo unaongea kwenye mfumo wangu sasa ndo ambao unautaka ufanye kazi upate hela. Ehe, hebu nielezee mwanangu.
Kwa sasa huyo mchumba huyo nimeshamuona hapa kijijini na yaani tupo kwenye harakati. Kwa hivi karibuni tu nitakuja kwenu kumtambulisha mama. Mtamuona mkwe wenu na huyo ndiye chaguo la moyo wangu.
Sasa mwanangu, wewe unaanza tena na mambo kwanza ya kuolewa. Na wewe umesema tayari mambo yako yako vizuri. Sasa kweli wanaona wenzako tunavyoishi hapa, ukishaolewa tena kweli haya yatafanyika mwanangu? Na ushaolewa, si mtaanza kuyapanga yako na mume wako. Sisi tutaendelea kubaki hivi. Ungeanza kwanza haya mwanangu.
Sasa mvua ikinyesha ndani kuna loa, tunaingia tena kuchota maji tunayatupa nje.
Sasa kaza tena
Unafanya kazi ya serikali mwanangu, unashindwa kukarabati nyumba hii kweli?
unamletea tu babako msuti huo, kumbe una mambo mazuri. Mimi nikajua umeokoteza, sijui umepewa na nani, kumbe una mambo mazuri.
Mama, sasa huo wivu. Mama, huo wivu.
Sasa mimi nimeletewa.
Na kuhusu kukarabati nyumba, suri tu kama hata sijaolewa na karabati nyumba.
Alafu kuanzia leo sitaki umseme mwanangu, sawa? Huyu mwanangu ndo nampenda, ndo damu yangu na ndo namtegemea na ndo ananiweka kijijini hapa. Maswala ya kumsema sema mimi sitaki.
Baba huyu akisikia hela huyu.
Tuheshimiane. Sio akisikiaga hela, huyu mwanangu mimi nampenda. Wewe vipi?
Basi hapo yameisha mwanangu, yameisha. Kama ndio hivyo haina shida.
Ila sema no, usivae nguo za ovyo ovyo. Yaani unaniuzidi muda mwingine unanifurahisha, yaani wewe.
Ai, sasa baba yangu na mamangu. Haya, mimi hivyo tu yangu ndo hayo. Kwa hiyo suni mjiandae.
Sasa awe mstaarabu naye. Sio natuletea mtu kituko, kavaa kaptula imechanika chanika, kavaa bagarashia imetoboka, yani wahuni hatutaki. Yani ataishia mlangoni, hata ndani ya mimi nakwambia ukweli.
Sasa ndio maana amekwambia amekuja kijijini, maana wa design hiyo hapa kijijini asilimia kubwa bwana wenye mambo hayo sio wengi, mume wangu, wachache sana.
Kwani kijijini ama wapo kibao. Wewe unaongea tu. Wauni wapo kila sehemu. Sema tunataka mtu mstaarabu kama we mwenyewe tulivyokusomesha, sasa hizi tunaanza kula matunda yako. Umeniletea suti nzuri sana. Nikipita mtaani watu wanasema mimi nilijua mbunge, nilijua pasta, kumbe wewe. Kwa hiyo mwanangu sasa hizi unanifurahisha. Hata nani mapepe yako yale yote naona sasa hizi unapunguza, unavaa nguo nzuri kama anavyotaka baba yako.
Baba, lazima nivae nguo nzuri.
Sawa mwanangu, nashukuru sana.
Ah, basi mimi acha niwaache, mimi acha niingie ndani.
Sawa, hamna shida mwanangu. Basi tunamsubiri sana huyo mkwe.
Haya mama.
Sasa mama, ngoja basi na mimi niende nikafue zile nguo.
Haya, hamna shida.
Maana tena kumekucha.
Sawa sawa.
Haya.
Mtoto tumepata. Mtoto tumepata. Mtoto anafanya kazi serikalini. Huyu ina maana swala la kumuona Samia ni kitu cha kawaida tu. Swala la kumuona Filipo.
Ni swala la kawaida. Mara unasikia baba, njoo msalimie rais. Nitafurahi. Nitafurahi mimi.